Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wakishua, mimi ndio ule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo moja kwa moja ni feki. Sasa hivi kitaani wananiita mwewe mweupe. Niko naye hapa moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri ni Nyago Man. Tupige naye story kidogo afu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Fresh brother.
Inakuaje?
Niko poa.
Nyago, labda turudi nyuma kidogo, tulikusikia kwamba kuna moja kati ya vitu ambavyo kama vile show ambazo zimeandaliwa hapa kwetu. Ni kipi ambacho labda kina kuonesha kwamba hii show nitakuja kuifanya na ukamilifu labda?
Mi kwanza waga niko na utayari wa kila jambo lolote lile kwa muda wowote ule. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba ni msanii ambaye nimekamilika muda wowote. Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba show ya tarehe 31 mwezi wa 12 Nyago nitakuwepo na nitawaonesha watu wapi nilipoishia, ukubwa wangu kwa wapi, kwa sababu mimi nimefurahi kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika hapa. Wasanii wote kukutana kwenye show moja. Nafikiri tumezoea kuyasikia tu kwa wakina Asake, wakina Diamond wanakutana sehemu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu hii itakuwa nafasi yangu ya pili. Kwa sababu kuna hiyo Ubembe Swahili Festival nitaenda kuifanya Baraka. Na ndo kuna wasanii wengi tu ambao ni wa kule Kongo. Nafikiri mimi ndo hapa tu wa Tanzania nimechukuliwa mwenyewe. Kwa hiyo kubwa niseme kwamba nitawaonesha Baraka kwamba ukubwa wangu umeishia wapi. Na nitakuja sasa kuhakikishia wadogo zangu ambao wanabishana na mimi, niwaoneshe kwamba mimi ndo kaka yao. Kwa hiyo kubwa tu nataka niwahakikishie Wabembe kwamba Le Captain nakuwaga ni mmoja tu. Kikubwa tu niseme kwamba wananielewa na wananijua bara langu. Sema tu ule uhakika sasa ndo nataka nikawahakikishie. Yes.
Vizuri sana, na tunamzoea Nyago kuwa na moja kati ya kila mwaka anaongeza jina, labda tuzungumzie kwa upande huu. Kuna jina gani ambalo umeliongeza? Maana nimesikia pale Captain, labda kuna majina mengine ambayo yameongezeka mwaka huu.
Mwaka huu nilitumia sana Ekomba Mabwe. Ekomba Mabwe na nikatumia na mbuzi. Nifikiri tu mbuzi ni ile ile bebero. Lakini kubwa sana nilitumia Ekomba Mabwe, na unajua mimi ni mtu ambaye natumia jina kipindi nikipata mpinzani mwingine. Lakini sasa hivi bado Malelo bado anasumbua sumbua. Kwa hiyo nataka ni Malelo akishakoma alafu nianze na mwingine. Yes.
Unazingatia nini labda kwenye kumjibu mtu kupitia jina labda?
Uwaga nazingatia yeye amekujaje. Kwa hiyo nikikuona wewe kwamba mimi una yani una sema kama Ikomba Mabwe. Ikomba Mabwe nilitumia kwa wasanii wengi ambao walitoka kwangu akaongea vingi. Yeye Malelo na alitupa majiwe naye nikamwambia Malelo Yesu balela. Kwa hiyo vitu kama hivyo navitumia kwa wale, yani na kufuata wewe ulifanya nini? Afu na kujibu. Kwa sababu ukisikiza Bilombe ni hivyo hivyo brother, mimi ndo nilivyo brother, na kuangalia wewe umekujaje. Kwa hiyo kubwa niseme tu kwamba mashabiki zangu, muziki wangu ni ule ule na bado nipo vile vile, na nataka sasa tarehe 31 mwezi wa 12 niwahakikishie mashabiki wa hapa kwamba nani mkubwa. Nafikiri bado kwa sababu matukio yangu wanajua lakini hawaamini. Kwa hiyo nataka sasa niwaaminishie kati ya wasanii wao nikiwa pale. Na hata wakijiunga brother, mimi nitaonesha kama mimi ni kaka yao.
Ndio.
Yes.
Vizuri sana, labda tu tutofautishe huu muda sasa Kongo na Nyaru Festival kidogo kama tarehe zinaingiliana, watu wanakuwa wana hofu kwamba labda ukiwa Kongo utakuja kumisi hii show ya huku. Kipi ambacho labda umejipanga ama umejipangaje ili kufikia kwamba show zote hizi unazifanyia au una perform zote?
Mimi siwezi nikamisi show yoyote kwa sababu kila show ina tarehe zake. Kongo ni tarehe 2 na tarehe 3 mwezi wa 12. Huku ni tarehe 12, tarehe 31 na tarehe 1. Ina maana tarehe 31 tunaamkia tarehe 1.
Ndio.
Ina maana ndio show ilivyo. Sasa mimi sidhani kama nitamisi. Sema tu kwa sababu hapa kati kuna deputy mwingine ambaye naenda kumfanyia kampeni.
Ndio.
Nikitoka tena kwenye kampeni ndo naingia kwenye show, tena naingia kwenye kampeni alafu tena ndo nakuja.
Ndio.
Kwa hiyo kubwa tu niseme tu kwamba kule nitafanya mwezi mmoja na mwezi mmoja lazima nitakuwa nishakuwa hapo.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba mashabiki zangu tu wasiwe na hofu tu kwamba mbuzi nitakuwepo, lazima nitakuwepo.
Ndio.
Kwa vyovyote vile nitakuwepo.
Kwa hiyo unataka kuwaonesha wale ambao kidogo walikuwa wanakudharau ili kuwaonesha ukubwa wako labda kwa upande huu.
Ya, unajua huwezi ukachukuliwa Ubembe Swahili Festival bila kuonesha ukubwa wako. Ina maana wamenichukua kwa sababu mimi ni mkubwa.
Ndio.
Ina maana unachukuliwa sehemu kama wewe ni mkubwa. Huwezi ukachukuliwa sehemu kama ni. Ina maana mkubwa sehemu fulani ni fulani. Tumchukue sasa yule mkubwa ile sehemu aje hivi.
Aje represent upande wa pili.
Aje represent watu. Na hata wangenichukua mimi na watu wengine, lazima yule mtu ambaye ningeenda naye angekuwa amenipitia mgongo wangu mimi. Kwa sababu mimi watu wananielewa sana kule mzee. Kwa hiyo kubwa niseme tu kwamba mimi natakaga kitu kiwe na uhakika, kina ukubwa. Sio tu tunaungaunga tu nafika kanisani unaanza kuperform, no bro. Mimi sifanyagi hizo job. Yaani nataka tu nifanye kitu ambacho kina uhakika kwamba watu hata wakiniona huko wanasema yes, Nyago alienda kufanya. Yeah.
Watu mtaani wanasema, wanatoa comment nyingi kwamba Nyago kwenye performance za live anakuwaga sio mzuri sana. Una lipi la kuwajibu?
Mimi nafikiri mbona Mwana wa Fizi nilifanya live. EP yangu yote nilizindua live. Nafikiri na YouTube channel ya Alobo Vibe walipost kila kitu. Na nilifanya tena kwa ubora zaidi. Mimi bro, mimi nikitaka nifanye kitu fulani nakifanya na nisipotaka sitofanya. Lakini kila sehemu nipo. Mimi mziki wa kelele na upiga, mziki wa, yani mziki wowote.
Yaani hata muziki ambao unaona unasema mimi huu ndo nauwezaga, mimi nikija kule na tena nakuja kufanya na kwenye ubora kuliko hata wewe uliofanya. Kwa hiyo kubwa tu niseme kwamba mimi naonaga tu kwa sababu unajua mtu akiongea lazima aongee bro. Hata wewe mwenyewe sasa hivi ukiongea unaongea cha kwako. Ni vile vile mtu kwamba umeruhusiwa kuongea. Yeah.
Vizuri sana, labda tuseme back in days tulikuona umejibizana kidogo na Spy hivi, kulikuwa na sintofahamu, labda zile zilikuwa zinatokana na nini?
Ni tofauti za kazi na tushazimaliza. Mimi sina tatizo na mtu. Nafikiri na yeye ana tatizo na mimi, kila mtu anaishi maisha yake. Na business zingine zinaendelea. Yes. Kikubwa tu tuendelee kupambana kwa sababu mimi naamini mimi nimeumbwa kwa sababu ya watu wengine. Nitengeneze watu wengine wakishakuwa wakubwa wafanye mambo yao. Yes, na sina tatizo na mtu yoyote ambaye ametoka mikononi mwangu. Sina tatizo naye. Yes.
Vizuri sana na ulionekana kuomba msamaha crew nzima ya Wanandoto kwenye kupitia status yako, na kile nini kilikusukuma sasa kusema kwamba kulitokea hii shida kidogo, lakini ngoja mimi niombe msamaha tu labda kutokana na hichi ambacho.
Unajua mimi huwaga namwamini Mungu sana. Sitaki kuishi na mtu na kinyongo. Kwa hiyo mimi walinikosea mimi, lakini kaamua mimi kuomba msamaha. Imagine ni upendo gani ambao mimi ninao. Mpaka namuomba tena mtu ambaye amenikosea mimi namuomba msamaha. Na mimi sina tatizo na mtu yoyote yule brother. Mimi nataka niishi. Yaani mna maisha yangu tofauti tofauti. Yaani mimi naweza kukuomba msamaha lakini na kuacha maisha yako yafanye vile unavyojisikia wewe, ndio nilivyo. Hata akina Rich Kelo, akina nani tunaongeaga vizuri, akina Nyagdi wote tunaongea vizuri, akina Kedi tunaongea vizuri. Na akina Kedi nafikaga hapa nikitaka nile ugali nakula. Kwa sababu ndo nilivyo ninavyoishi. Yaani mimi sinago tatizo na mtu. Sema kwenye kazi nina tatizo na wewe, lakini hivi kabisa kawaida tuko fresh tu brother. Ya ndo nilivyo.
Baada ya wewe kuomba msamaha, labda kuna kazi gani ambayo uliirudisha sasa Wanandoto kwamba basi tuache mambo ya hayo yapite, tuanze na kazi ya hapa, labda kuna kazi ambazo umeziandaa ili Wanandoto wapite nazo mwaka huu au vipi?
Sijaona kazi yoyote kwa sababu mimi mwenyewe na brand yangu sasa hivi ya video shoot. Kwa na director wangu anafanya vizuri, nafikiri sina tatizo. Labda sasa itokee director wangu hayupo tukafanya. Nafikiri CD Pro ipo kwa muda wote kwa sababu yangu. Na mimi nafikiri niko kwa ajili yake. Kwa hiyo lazima nimuinue, nimfikishe sehemu. Nafikiri hata safari ya Kongo tunaenda naye. Yeah.
Vizuri sana, tuzungumzie labda hii brand ambayo baada ya kuonekana wewe umetoka Wanandoto, kuna brand ambayo ilizuka, Bana Bae kama Pele, moja kati ya brand ambazo zilionekana umezishikilia sana. Tujue labda hii imepangiliwaje, labda nani anahusika, sijui hii ni brand ya Nyago na nini na vitu kama hivyo.
Hiyo ni brand yangu. Ni brand yangu, unajua unaweza akaja mtu akakupa brand. Hii inatakiwa uwe unaitumia. Na hivyo tu, mimi siwezi nikasema kwamba ni brand ya mtu mwingine wakati mmiliki wa hapa ni mimi.
Wewe ndio mmiliki.
Sema walengwa wako majuu huko. Lakini mmiliki wa hapa ni mimi. Na maana nimekabidhiwa kuwa mkurugenzi sehemu fulani. Yes, ni kama sasa na niko mkurugenzi kwenye Kiru na niko kwenye Bana Bae kama Pele brand. Kwa hiyo vitu vyote ndio hivyo. Kwa niseme tu kwamba kwenye video shoot yuko Bana Bae kama Pele na huku kwenye muziki yuko Kirubi Social. Yeah.
Vizuri sana. Na wakati umetoka wewe, Side Pro alitoka na yeye, labda kuna ushawishi wowote uliutumia ama dogo alikufuata na vitu kama hivyo?
Sio ushawishi, unajua nini, lazima kila mtu ajitafute kwa njia yake. Na Side Pro aliamua kujitafuta. Unajua nini, ukiwa mtu ambaye unafundishwa kitu. Mwalimu, kuna walimu wengine hawatakagi kumpa mtu mwingine nafasi. Wanatakaga wao tu. Sasa wanafunzi wengine wanakuwa wajanja, mimi nataka na mimi nibadilike, nipate na mimi nafasi, niwe kama fulani, wawe na ndoto za kuwa kama fulani. Sasa kuna walimu wengine hawataki, sio kama Nyago, kuna walimu wengine hawako kama mimi. Kwa sababu mimi naweza nikamfanya mtu mwingine akawa mkubwa kama mimi. Lakini wengine hawawezi hivyo. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba kila mtu na moyo wake. Sasa dogo alivyoona kwamba anayeweza kufanyaga hivyo ni fulani, lazima niwe na fulani. Ndio hivyo.
Akakufuata ili apate ile nafasi ya yeye na yeye kujitafuta.
Yeah.
Ndio.
Nafikiri ndio hivyo.
Ndio. Vizuri sana na labda una lipi la kuongea, maana kuna watu wengi mtaani huko walisema kwamba Nyago amerudi kuomba msamaha, lakini Side hajaonekana kurudi. Huyu dogo kidogo kama amepotea kutokana na maneno labda ya Nyago na vitu kama hivyo. Una lipi la kuwajibu mbele ya kamera za Sadi TV?
Kwa sasa hivi mimi sioni kama kuna director mkubwa kuliko Side. Ni mimi nadhani Side sasa hivi kwa sababu wengine sioni anachokifanya. Kwa sababu unaweza kufanya kazi kubwa lakini kazi siende. Na Side akafanya kidogo ikaenda. Kwa hiyo mtu ambaye anaonekana ni yule ni Side kwa sasa hivi. Kwa sababu video yake ndio zinaenda. Kwa hiyo kubwa niseme tu kwamba mashabiki zangu kikubwa wazingatie tarehe 31. Nyago atafanya mambo makubwa. Nyago tena anarudia atafanya mambo makubwa kwa sababu tarehe 31 mimi nimeikania. Nimeikania kuliko hata ya Kongo. Wakati ya Kongo ndo nimekutana na wasanii ambao sijawahi hata kuwaona. Kwa hiyo kikubwa tu niseme kwamba tarehe 31 bro, mwezi wa 12 watu wajiandae.
Ndio.
Wajiandae vibaya.
Nyago anakuwa ni mbunifu sana, labda ubunifu gani ambao unaamini labda utakuja kutokea siku hii?
Wasubirie tu kwa sababu nataka iwe surprise. Sijui Nyago nitakuja na gari, sijui wao wasubirie tu brother. Yes.
Kuna vile vitu ambavyo labda Nyago apendeleagi kuvifanya akiwa kwenye show siku hiyo tutaviona, au ndo vile utajiepusha navyo ili tukuone kwenye ubora wako?
Sifanyagi chochote kile, lakini nitakuwa na ubunifu wa vitu kama mavazi, namna kuingia kwenye show. Na waibia siri labda na wenyewe wanaweza kaenda wakajiandaa. Wakajiandaa, lakini si
Ili wasije wakasema kwamba ukuambia.
Sikuambia, wakajiandaa, lakini nadhani nitabuni vitu ambavyo hawajawahi kufikiria katika vichwa vyao. Ina maana na wenyewe watabaki kama mashabiki, watashangaa. Yeah.
Okay, vizuri sana. Labda una lipi la kuambia mashabiki zetu kupitia kamera za Sadi TV online?
Mimi nawapenda sana na kikubwa tu wazidi kusupport TV zetu za hapa kwa sababu nyinyi ndio mnatufanya tumebaki kuwa master. Kikubwa tu wa support ili na nyie mje kutusupport. Ndio kubwa. Nawapenda sana na mbuzi niko pale pale. Tarehe 31 nitaua mtu. Yes.
Vizuri sana. Tuseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Eladi aka Bro Snitch wakishua, mimi ndo ule mtangazaji na jaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni fake. Siku hizi kitaa kinaniita mwewe mweupe. Asante.